So Vanessa Mdee, mwaka 2014, mwaka 2015, yote ni miaka mizuri sana kwako, au sio?
Yay.
Umeshinda tuzo mbili za KTMA.
Yes. Asante sana.
Kwanza tuambie, ushindi huo umemaanisha nini kwako?
Ah, inaonyesha kwamba kazi ambayo nimekuwa nikiifanya bado inaeleweka na inakubalika. Na tuzo ni, mtu aliniambia utapewa tuzo pale utakapostahili kupongezwa kwa kazi nzuri. Kupata nomination pia ni moja ya sifa ambayo unaweza kuandika kwenye resume, kwenye CV, kwenye Wikipedia. Kusema kwamba nilikuwa mwaka fulani katika kitengo hichi they nominated me, lakini kushinda inamaanisha kwamba forever and ever amen, utakuwa kama mshindi wa tuzo fulani katika muda wako, ulifanya hivi na hivi na ulifanya vizuri na watu walipokea na mashabiki walijibu kwa kuchagua wewe kuwa mshindi. So mimi inanipa moyo kuona kwamba yani kazi inapokelewa, but I still have to work. Kuna vitu vingi sana ambavyo bado sijavifanya na naona yani kazi inaendelea tu.
Okay.
Yeah.
Sasa ulibadilika kidogo kutoka kwenye Hawajui, wimbo ambao uliandikwa na Barnaba, ukaja ukatuletea hit ya R&B Nobody But Me.
Panava.
Mara ya kwanza kabisa wakati ndo umeutoa ule wimbo, ulikuwa na wasiwasi kidogo kwamba wabongo watauelewa kweli wimbo?
Nilikuwa na wasiwasi sana, sio kidogo. Na nilikuwa nimeshatayarisha nyimbo ya nyumbani.
Yeah. Okay.
Yani nilikuwa naiamini, naijua, naielewa, na ndio maana nimeshoot video na nimeinvest pesa nyingi kwenye hiyo nyimbo.
Yeah.
Lakini nilikuwa nasema just in case ikatokea kwamba nyumbani hawataipenda, nayo nyimbo ambayo iko tayari kwa ajili ya nyumbani. So nilikuwa naupa kama mwezi. I'm like, let me just listen. Lakini siku zote najua natengeneza mziki mzuri. Siwezi nikaachia mziki mbaya, lakini hapa ndo tunapopatia shows, hapa nyumbani ndo tunapopatia ajira nyingi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo hata tunaweza tukawafurahisha wa nje, lakini tukasahau wa nyumbani haitakuwa sawa.
Kweli.
So kwenye kuelewa hichi tunakuwa kuna system, mimi na team yangu tunafanya double releases.
Oh.
Yeah. So for example, Nobody But Me ilikuwa release ya international, lakini imetokea kufanya vizuri nyumbani. Kwa hiyo unaiachia tu, unaiachia.
Oh. Yeah, sure.
Hawajui pia ilikuwa release ya nyumbani, lakini ikafanya vizuri nje.
Nje. Yeah.
So this is the reason why sometimes mziki mzuri huwezi ukautabiria kabisa. Mapokezi yake na emotion ambayo mziki unafanya. This music is just very special. Yeah, so you never know. But I always have a strategy. Yeah.
I see.
Yeah.
Unajua mimi nilichojifunza kwenye Nobody But Me ni kwamba bado kumbe watu wa Tanzania wanaweza wakafanya nyimbo za Kinyamwezi, nyimbo za R&B, hip hop, nini, as long as ni nyimbo ina melody nzuri, na beat kali, na chorus kali na nini, na vitu vyote vikaa sawa, kama hivyo ambavyo umesema kwamba unajua sisi tumekuwa tukisikiza R&B miaka hiyo, yani sio mziki mgeni kabisa.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yote. Hata kidogo.
So nikapata message kwamba kumbe inawezekana hata kwa sababu unaona sasa hivi kuna rappers ambao wanaanza kufanya nyimbo kama sisi za Nigeria, wanahama. Mimi nawapa big up sana weusi kwa sababu wameendelea kustick pale pale na bado wana hit.
Yeah. Yeah.
So wewe una ujumbe gani kwa artist wa sasa wa R&B na hip hop ambao wanaogopa kwamba nikifanya wimbo labda wa R&B sana huwezi kuhit na nini, kwa kujifunza kutokana na Nobody But Me?
Wow. I'm telling you, mimi nimejifunza mambo mengi kupitia mziki ambao na release Tanzania. Sio Nobody But Me tu, hata Closer. Ukitengeneza mziki mzuri, siku zote kutakuwa kuna audience ya mziki mzuri. Na nadhani mapokezi ya mziki siku hizi Tanzania unaanza kubadilika. Masikio ya wananchi na wale mashabiki wa mziki mzuri yanazidi kupanuka na people are accepting different things kutoka wasanii wa Tanzania wa kizazi kipya. So tumeacha kukariri, na nadhani ujumbe wangu kwa wale ambao wanatengeneza mziki waache kukariri. There's no correct formula, trust me. Hakuna hata njia mtu anasema kwamba nifanye hivi na hivi. I'll give you an example. Kuna kipindi Sipo alitoa nyimbo fulani inaitwa Problem.
Yeah. Kali sana.
Remember?
Yeah.
Big song.
Yeah.
Big song. Yani nyimbo ilikuwa ya Kinyamwezi, yani shout outs to Lucci.
Yeah.
It was such a big song.
Yeah.
Mpaka leo watu wanaikumbuka hiyo nyimbo.
Kabisa.
Na sio eti sasa hivi, it's an old song, but it's massive, you know what I mean?
Yeah.
So that's just an example wa kwamba yani wapo wasikilizaji wa mziki mzuri.
Kweli.
So tusikariri. That's what's going to differentiate you kwenye hili soko. Kuna wale ambao wanakariri, wanafanya Yani mziki ambao umeshazoeleka na kuna wale watu ambao wanafanya vitu tofauti kidogo.
Sasa. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. So katika hiki kipindi hiki umekuwa sana kimataifa. Of course, jina lako lilikuwa kubwa tu siku nyingi kwa kazi yako ya utangazaji wa MTV Base. Tulikutana mwaka jana Durban ukiwa kama mmoja wa waandaaji wa MTV na nini, lakini sasa hivi wewe vile vile ni nominee.
At the Mama, yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Ulipotajwa kwamba unatajwa unashiriki pia ama unawania pia tuzo mwaka huu kwenye MTV Mama, ulijisikiaje?
Yeah.
Ilikuwa ni kitu ambacho ulitegemea?
Sikutegemea hata kidogo. Sikutegemea hata kidogo. Kwa sababu yani wale ni ndugu zangu, ndio tumefanya kazi pamoja, lakini video zangu wamekuja kucheza hapa mwishoni kabisa.
Kweli kweli.
So I was like, it's gonna take maybe 5 years, unajua. Na nilikuwa na manager wangu, tulikuwa tumetoka, tulikuwa tunafanya Coke Studio. Matangazo ya nominations zilikuwa zinafanyika, tulikuwa redioni tunafanya interview ya Coke Studio. Wakaanza kutangaza nominees. I was like, okay, maybe nitapata best new act. Ilipopita best new act, I was like, forget it.
Hamna kitu hapa.
Yeah. So tukaingia kwenye gari, bado wanatangaza nominees, nikaona Twitter yangu ina pop and the nominees for best female. I swear to God, nilianguka chini nikaanza kulia. My manager recorded it. She has it. I'll show you. Yo, it was so crazy. And it was so emotional kwa sababu kama nilivyosema, mtu anazawadiwa pale anapostahili pongezi.
Yeah,
So for me it's just inakuonyesha kuna vitu vingi watu hawavioni ambavyo vina happen nyuma ya mziki, behind the music, behind the videos, behind, hawafahamu jinsi tunakesha, jinsi sometimes you're not feeling very good, but lazima uende kwenye show, lazima uende kwenye interview, lazima ufanye recording.
yeah, yeah.
So it just shows that it's not for nothing. Unajua watu wanaelewa, wanaanza kukubali na it's not in vain.
Sawa sawa. Na ukawa umetaja la Diamond Platnumz, lakini kuna kitu kizuri kimeendelea hapa katikati.
Yes.
Naona kuna kampeni inaanza kufanyika kidogo kutuliza mizuka ya wananchi, na inahusiana na mashabiki wa Diamond na Alikiba. Mashabiki wa Diamond, mashabiki wa Alikiba wanasisitizana kwamba tuwapigie kura sijui nini, unaona kitu kama hicho. Nadhani wewe pia umekiona.
Yeah.
Sijui wewe kama mtu ambaye una sauti pia na inakuhusu hii kitu, ungependa kutoa ushauri gani kwa hizi timu mbili?
Nasemaga kila siku mziki wa Tanzania hujafikia sehemu ya sisi kuwa hata na matimu. Tuna timu moja tu ambayo ni timu Tanzania.
Yeah.
Na nadhani kupitia distractions hizi ndogo ndogo zinatusogeza kwenye kile ambacho lengo letu ambalo ni kujenga industry ambayo imekamilika kwenye upande wa songwriters, producers, designers, video makers. Yani hakuna industry bado, bado we're still really struggling. Na ukiangalia miaka kadhaa iliyopita wa Nigeria walikuwa nyuma sana na mziki wa East Africa, Kenya ikiwa inaongoza. You know what I mean? But kwa muda mfupi tumefanya mabadiliko. So haya mabadiliko tunatakiwa tuendelee kukaza, tunaweza kufika mbali na pesa nyingi nzuri, ajira ikaja Tanzania, but we're being distracted by small things.
Kweli.
Unaona? Kama hiyo huyu si ni shetani. I'm telling you, ashindwe kabisa katika jina la Yesu.
Ashindwe.
Yani because always kama kuna kitu kizuri kinakuja kufanyika kwa ajili ya watu au kwa mtu, kuna distractions kadhaa.
Mm.
Let's not allow those distractions. There's so much we can do, you know? And at the end of the day, topic inabadilika from being nominees, Vanessa and Diamond and Sauti and Bebe Cool to Team Kiba, Team Diamond, Team Wema, Team.
Mm. Mm. Yeah.
I'm like, are you guys crazy? Like, the bigger picture ni kwamba mziki wetu umeonekana katika platform kubwa kuliko zote Afrika.
Mm. Kweli.
What are we doing about that? Yeah.
Sawa sawa. Very good. So Vanessa, msisitizo of course unaendelea sasa hivi watu wakupigia kura nini.
Yeah.
Nadhani chukua opportunity hii kuongea na mashabiki wako.
Yeah. Yeah, kwa mashabiki wangu ambao nawapenda sana, yani my fans are so amazing.
Yeah.
Wananionekania mara kwa mara, yani sehemu ambazo sitegemei kabisa. Nimeona kwa sababu ya hii nomination, mi naona tushiriki pamoja.
Not only kwa kupiga kura but to experience different things na mimi. Kwa hiyo kwa wiki 4 nitafanya V experience mpaka hiyo siku ya tuzo.
Oh.
Yeah. Last week ilikuwa dinner with V ambayo ilikuwa surprise dinner. Shout outs to my fans ambao wameshinda, wasichana wazuri wawili ambao wamekuja kudine na mimi, nikawa surprise. Jux akawepo, Navy Kenzo akawepo, pamoja na familia zetu.
Ah. Yeah.
Ilikuwa shukrani kwa wale ambao wametusaidia kuhamasisha wenzao kupiga kura za KTMA, na hapa tunapoanza sasa safari ya mama, hao wanakuwa wanatusaidia.
Mm. Mm.
This week it's a photo shoot with V.
Ah.
Yeah. So shabiki mmoja atapata chance ya kufanya photoshoot na mimi na Ose, who is an amazing photographer.
Oh. Awesome, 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 awesome. Yeah.
Ose pia he's a great, anatengeneza graphics and he's just amazing. So mi napenda nisoge na watu.
Yeah, sure. Kweli.
So Ose is going to be there with us. We're going to do amazing photo shoot. Na hizo pictures utakuwa nazo, utabaki nazo forever. Ni zaidi ya selfie hata.
Okay.
So professional photography, just a really good environment. Na wewe mshabiki unaweza kuweka hizo picha na kuzihifadhi, kuwa nazo. Next week tuna campus invasion. Siwezi kusema zaidi, but it's a V experience.
Yeah.
I can't wait for you to see it. So ni kuhamasisha upigaji kura pamoja na kuwashukuru mashabiki wangu kwa upendo wao na kuwepo katika maisha yao, kubadilisha mawili matatu, even to inspire them japo kidogo.
Yeah. Sasa.
Yeah.
So wanapatikanaje hao?
Wanapatikana simple, simple, simple.
Mm.
Kama unavyoona sasa hivi Watanzania wote, asante sana kwa hilo kwanza, Watanzania wameonekana sana kwenye kuhamasisha upigaji kura.
Mm.
Kwa yule ambaye atakayehamasisha watu wengi zaidi kwa kutumia hashtag V experience au photoshoot with V this week, hashtag inakuwa inabadilika kila wiki.
Yeah. Mm.
Yule atakayeonekana zaidi akiwa na push, anafanya, kila kitu kwa juhudi zake, atapata hiyo nafasi. Na my team is looking out for everyone who uses the hashtag and they get the chance to win.